E bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya mimi Bwana Power Nyalusi. YouTube inaitwa Tutorial. Yaani hapa ni matutorial tu, jinsi ya kufanya hiki, jinsi ya kufanya kile. Hujui, andika comment, nitakuelekeza. Kwa mfano, hujui jinsi ya kuflash simu, andika nifundishe jinsi ya kuflash simu. I promise you video yako unaipata next time. Leo tuna tutorial moja. Hivi unatengenezaje pesa online? Watu wanajiulizaga, mimi naweza nikakaa ndani na smartphone, niko na bando, niko na laptop, niko na kila kitu. I don't know how to make money online. Unatengenezaje pesa online? Video hii inakuhusu. Ngoja nikuambie, kuna platform za ukweli na kuna platform za uongo. Platform namba moja ambayo ni ya ukweli ina element zifuatazo. Platform yoyote ile ya ukweli ina element zifuatazo. Moja, hakuna pesa ya rahisi rahisi. Ukisikia oh, hii ni easy money to make online, sio weka 1000 utapata 20,000, kimbia. Hakuna mtu atakupatia 20,000 kwa buku. Kama ndio hivyo, kila mtu anakuwa milionea. Na nani atengeneze hasara eti nikupe buku alafu unipe buku nikupe milioni? Never. Achana na hizo mambo. So ya kwanza ukisikia ni quick way to get money online, uongo, cancel. Sema huu ni uongo. Cha pili, ukisikia mtu anakuambia hivi inabidi uinvest money, baada ya hapo unamuinvite mtu hivi na vile, alafu pesa yake ni ya haraka haraka, forget it. Huo ni uongo. Na maanisha watu kama kina Kalinda waliliwa, watu kama kina sijui inaitwa deal number 1 waliliwa kwa sababu ya the same thing. Sasa twende sasa kwenye nature ya pesa ya mtandaoni ambayo ni halali. First of all, understand pesa ya mtandaoni sio rahisi. Inataka muda. Kwa mfano, kama wewe ni YouTuber, unataka muda mrefu sana kuandaa content video, watu wakuelewe ndio utengeneze pesa. The same, kama wewe ni freelancer, inabidi uwe na watu wengi ambao wanakuamini then utengeneze pesa. But kama wewe ni superstar, kwako ni rahisi. Lakini wengi tunaanza kutengeneza pesa kabla hatujawa masuperstar. Sasa nikuelekeze njia namba moja ambayo leo nitaichambua inaitwa Time Bucks. Hiyo ni njia ya kutengeneza pesa online, inaitwa Time Bucks. Of course kazi yake ni kudo survey, ni kuanswer maswala hapa na pale ambayo inahusiana na survey ya area yako. Ukitaka utengeneze pesa na Time Bucks, nimeacha link kwenye description hapo chini. Una click, una sign up, unakutana na dola moja ya, of course dola moja ya bonus, then kuna dola zingine unaanza kuzitengeneza polepole. Nikwambie ukweli, hautatengeneza milioni au hautatengeneza dola 3,000 kwa haraka haraka. No, forget it. Unaweza kushangaa ukatumia mwezi mzima kutafuta dola 20. Lakini ni easy kwa sababu unafanya muda ambao unapata muda. Ukipata way ya kutengeneza pesa chap chap, forget about it. Leo tumezungumzia Time Bucks. Kuna program ya pili ambayo inaitwa Survey for Money. Hiyo nitaizungumzia ndani kiundani kwenye video ijayo. Unaachaje sasa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kwa sababu mimi ndo nitakupatia hizo tips zote za kutengeneza pesa ukiwa mtandaoni. E bana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Then mimi nitakuelekeza masuala yote yanayohusiana na pesa online. Bye bye. Usisahau kusubscribe.